Yo, what's good? This is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today tupo na exclusive interview na director Hanscana ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na career yake kwa ujumla, tetesi za kugombana na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, Hanscana amefanya kazi sana na Harmonize baada ya kutoka WCB, na baadaye tumeona ukimya ukawepo na Hanscana akaanza kufanya kazi za wasanii wa WCB, na kuna muda alikuwa anatoa maneno fulani ambayo yalionekana kama vile ni madongo kwa Harmonize, lakini pia Hanscana amefunguka kuhusiana na kusababisha director KENNY kutemwa ndani ya Zoom Extra, kampuni ambayo ni ya Diamond Platnumz ambaye alikuwa anamtumia director KENNY kama director mkuu katika videos mbalimbali. So Hanscana amefunguka mengi kupitia exclusive interview na Rick Media. Unaweza kumsikiliza hapa namna ambavyo tulipiga naye story, au sio? Kwenye page yako, kwa sababu unaona umefuta posti zote, umebakisha posti mbili tu. Pengine unaweza ukatoa maelezo kuhusiana hivi.
Mbona siku zote ndo waga nafanyaga hivyo, kufuatilia page yangu.
Hanscana.
Nikiwa natoa video mpya ndo waga nazirudisha. Nikiwa sina video huwa naziarchive zote.
Kwa nini unafanya hivyo?
Basi tu yani nikiwa mimi sio mtumiaji wa Instagram hivi recently.
Yeah.
Kwa hiyo nafutaga ili ni ma comment yasiwe mengi, wale mtu watu wana comment tu mwanzo mwisho.
Yeah.
Kwa bora ufute wewe, siku ukiwa unahitaji kuwa nao busy ndio unazirudisha.
Pengine unaweza ukaweka clear hili hapa ambalo limekuwa kwenye mizunguko ya watu wengi sana na kwenye mitandao ya kijamii inazungumziwa sana kuhusiana na wewe kufanya kazi na mtu kama Diamond au wasanii wa WCB. Hapo awali ulikuwa ufanye, yani ulifanya nao kazi kipindi cha nyuma, lakini baadaye ukawa unafanya kazi za wasanii wengine pia, ukaacha kufanya nao kazi na KENNY ndo akawa amebeba majukumu ya kufanya videos za Diamond au za wasanii wengi wa WCB. Nataka kufahamu pengine kulikuwa kuna tatizo lolote ambalo lilipelekea Hanscana usifanye kazi na wasanii wa WCB by that time, haukufanya nao kazi kwa miaka kadhaa, na sasa hivi mmekuwa poa, au nini ambacho kilitokea zaidi?
No, mimi sifanyi kazi na wasanii kama wasanii, nilikuwa nafanya kazi na media. Unaelewa? Nafanya kazi na media Wasafi, kutengeneza matangazo ya Wasafi, unaelewa? Lakini kupewa mtu project ya msanii kufanya, wewe director huwezi kurecommend, yeye msanii ndo anakurecommend yeye kama yeye. Unaelewa? Kwa hiyo siwezi nikamrecommend eti labda Mbosso, bwana nipe ni shoot, nipe ni shoot. No, no. Haitaki. Hata kama hii project mpya labda ya Mbosso sijashoot mimi, Mbosso na Zuchu. Lakini bado ni familia. Unaelewa? So hata kipindi sipati hizo project haimaanishi kwamba nilikuwa kuna ubaya. No, nilikuwa nafanya kazi na media. Ni vizuri tunakuwa tunakutana, tunaongea, kila kitu kinaenda sawa kama kawaida.
Okay.
Hivyo ni kuwa mna tofauti yoyote. Ukiwa tu labda mtu akupi project au ona labda hajakuona kwa muda huu kama anakuhitaji, au ratiba yako labda inaweza kuwa iko busy, au kwa namna yoyote ile ambayo ya kibiashara anaweza kaona haijakaa poa kwa upande wake.
Okay. By that time maswali hayo yalikuja baada ya kuonekana unafanya kazi sana na Harmonize, ulifanya naye project nyingi sana since ametoka WCB, na unataka kutuambia kwamba hata wakati ambapo Harmonize ametoka WCB anafanya kazi na wewe, bado ulikuwa unafanya kazi na Wasafi Media kama kwenye masuala ya TV?
Yani kabisa. Kabisa. Kabisa tumefanya sana tu, yani ni vingi, yani vingi tu, yani kama tu matangazo ya ndani pale ambayo tuna ya media unayafanya, au wewe labda kuandika tena directed by fulani, huwezi kuandika. Sasa tangazo aliandikwa direct, aliandikwa credit.
Ndio.
Ya, lakini nilikuwa ninafanya sana tu.
Okay. Na hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu mashabiki siku zote wamekuwa na pressurize sana wasanii au wadau wa muziki mbalimbali mambo fulani yanapotokea, haswa hizi timu. Unajua unafahamu nguvu ya hizi timu. Kuna muda ulikuwa unatukanwa kwenye mitandao kwamba Hanscana sijui umeenda kwa Harmonize, sasa hivi umekuwa chao, umekuwa nini, ukaja tena ukatoka ukakutana comment pia, ukakutana na comment kwa upande wa Konde Gang kwamba wewe umeondoka, umekuwa nini na nini na nini, maneno akawa mengi sana.
Yeah.
Haikukupa pressure by that time unafanya kazi na Harmonize, lakini still kuna kazi unazifanya na Wasafi Media?
No, I need pressure kwa sababu mostly mimi sio mtumiaji wa social media ile 100% kwamba mimi ndo niko hapo, hapana. Kwa hiyo mara nyingi mimi nakuwa niko location.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo siwezi kufuatilia au siku naona na internet.
Na umewezaje ku maintain hili, kwa sababu wengi inaonekana kuwashinda, yani kufanya kazi na wafanyabiashara wawili ambao wanaonekana wapo katika ushindani wa kibiashara. Wewe uliwezaje hili kama Hanscana?
Just being professional tu. Ukiwa professional unaweza kufanya, usipokuwa professional itakushinda. Mbona kuna size kama unafahamu Noel size?
Yeah, yes.
Mbona Anamvalishaga Alikiba, anaenda anamvalisha Harmonize, anamvalisha Wema Sepetu, anamvalisha Zari. Sio wewe mmoja.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni just being professional tu. Ukiwa professional watu watakuwa na wewe, usipokuwa professional watu watakukataa.
Okay.
So mimi nilikuwa tu professional basi.
Okay. Na kuna ukweli wowote kwamba wewe una tatizo na Harmonize kwa sasa?
Hapana, mimi na Harmonize hatuna.
But mnaongea fresh kama washikaji au muongei?
Mimi msanii yoyote huwa siongei naye mpaka siku ambayo tutapeana project ya kushoot.
Okay.
Sasa kwa hatuna cha kuongea, tunaongea nini? So mimi wasanii ni kueleweshe. Mimi wasanii sio marafiki zangu. Ni wateja wangu. Unaelewa? We just talk when we have business to do.
Okay.
Hatuwezi kuongea ongea tu bila sababu.
Okay.
Unaelewa? Mimi washikaji zangu ni washikaji wangu wale wale ambao nilisoma nao primary. Unaelewa? Nilisoma nao sekondari, nimekaa nao mtaani. Hao ndio marafiki zangu, lakini msanii mimi sio rafiki yangu. That's my client. So hatuwezi kuwa tunaongea ongea, naongea nini?
Okay.
Hebu najaribu naongea nini? Amshuti tunaongea nini?
Okay.
So msanii wote kama sipigi naye story, unajua hatuna kitu cha kufanya.
Okay. Na kuna ukweli wowote kwamba Hanscana ndiye mwenye kipindi cha Jumba la Video?
Banda la video?
Banda la Video, yes.
No, mi na produce tu banda la video. Sasa iko tu na kuna vingine na vingine. Nina produce vipindi vya TV. So mimi ninafanya film. So chochote ambacho kinahusiana na film making mimi naweza kukifanya 100%.
Okay.
So mimi na produce.
Okay.
Produce, ingelea produce maana yake kuandaa.
Yes.
Mimi naandaa banda la video. Inakuwa ni rahisi mimi kuandaa hivyo kipindi kwa sababu mimi ni rahisi kuwafikia madirector wenzangu. Unaelewa bwana, Jose una shoot, atakuja hapo mtu mara kuhost.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo it's become more easy kuliko mtu mwingine ndo angekuwa anakifanya kwa kipindi.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
So kwa mlengo huo naweza nikasema Wasafi wamenipa hiyo deal ya kusimamia hiki kipindi.
Okay. Okay.
Yeah.
Hebu tutoe ukakasi ambao upo pia kwenye mitandao. Wanasema kwamba Hanscana amechukua nafasi ya KENNY kwa upande wa production ya hasa ya video Wasafi. Unapokutana na comment kama hizi, ukizingatia wewe ndo mtu ambaye tunasema KENNY ametoka katika mikono yako, alikuwa mwanafunzi wako, wewe kama baba sasa kwa KENNY, wewe unachukuliaje hizi comment? Na pengine ilishawahi kuleta tofauti kati yako na KENNY, kwa sababu sometimes maneno huwa yanapelekea, sometimes hata kama watu walikuwa hamna ugomvi, mnajikuta tu mpo katika matatizo kutokana na maneno ya watu.
Mimi sijachukua nafasi yake hapo WCB. Nafasi yake nadhani bado ipo na itaendelea kuwepo. Unaelewa? Yeah, nafasi yake ipo na itaendelea kuwepo. Sijachukua nafasi yake kabisa.
Okay.
Iko ndo watu wabidi wajue.
Kwa sababu KENNY sasa hivi naye ameanzisha kampuni yake inaitwa DK Production. Yes, ameanzisha kampuni yake ya shoot video, so watu wakatafsiri kwamba tayari KENNY ameshaondoka Zoom Production, Zoom Extra ambayo alikuwa anafanya nayo kazi chini ya Diamond Platnumz, na sasa hivi ameamua kuanzisha kitu chake. So unaweka clear kwamba it's not true kwamba KENNY ametoka ndani ya Zoom Extra.
Sasa mimi nakuwa sio msemaji wa KENNY hapo. Mimi sio msemaji wa KENNY, sio msemaji wa Wasafi.
Okay.
Ningemtafuta yeye mwenyewe angewaelezea.
But you guys are good.
Yeah, mimi yule ni mdogo wangu na atabaki kuwa mdogo wangu no matter the situation.
Okay. La mwisho ili Hanscana, unaweza ukawaambia nini baadhi ya watu ambao wapo katika tasnia hii, let's say kama ma producers, video directors ambao wamekuwa wakishiriki kuandaa kazi za wasanii, lakini mwisho wa siku kutokana na hii competition ambayo ipo, haya matabaka ambayo yapo kati ya wasanii, hizi teams ambazo zipo zinasababisha wao pengine wanapotea kwa sababu labda alikuwa kwa mtu fulani na akaonyesha attitude fulani kwa kundi fulani na ikapelekea biashara yake kufa pale ambapo anavunja mahusiano na kampuni ambayo anafanya nayo kazi kwa sasa. Na maanisha professionalism ambayo wewe unasema umeimaintain. Una neno gani kwa watu ambao wapo katika creativity ya wasanii?
Kitu ambacho unabidi ufocus zaidi biashara yako. Sababu unapokuwa unashadadia biashara ya mwenzio, ukumbuke kabisa that time unashadadia biashara ya mwenzako ni ndio muda sahihi wa biashara yako kufa. Unaelewa? Kwa hiyo focus zaidi kwenye biashara yako. Haijalishi kuna ugomvi kiasi gani, nini, ugomvi wote unaotokea, hakikisha ugomvi unakufaidisha. Kama ukufaidishi basi usikuue. Unajua? Yaani dawa unakunywa kama ikuponyi basi isikuue, ikuache kama ulivyo.
Okay.
Kwa hata kama kuna ugomvi, kuna timu unaingia kujoin nayo, join na hiyo timu, hamna kukataza kujoin na timu yoyote, lakini hakikisha ikufaidishe hiyo timu.
Yeah.
Yaani usiwe kwenye timu ambayo ufaidiki nayo.
Na okay.
Yaani mimi ukiniona kokote uje ndugu yangu mimi nafaidika.
Na okay, ukiona ufaidiki.
Yaani siwezi kukaa sehemu, yaani kama sifaidiki mimi, yaani huwezi kunikuta. Yaani mimi nilivyo ndugu yangu, mimi ni kama kunguru, mimi panzi mkigombana mimi naishi.
Ah, okay.
Yeah.
Sema ikupi ugumu Hanscana kufanya video alafu mama watoto ndo makeup artist?
Oh, nipe ugumu sana sana, si hela ndo narudi nyumbani. Maana kama ilikuwa nakapati bajeti yake 500,000, 500,000 inarudi kwetu. Au ni nani rahisi hiyo?
Ah, kwa mambo ya sanaa yana mengi kwenye video.
Ah, no, of course wanamheshimu sana wife wangu. Yaani hamna msanii asiyemheshimu. Wanamheshimu sana.
Ah, okay, poa.
Sababu wanamjua, yaani ingekuwa labda ni kideni cha juu juu, lakini wanamfahamu.
Ah, okay. Basi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Sawa, mama.
Poa.